Hujambo popote ulipo na karibu katika kipindi hiki cha Live. Mie ni Maureen. Leo hii tunafanya mambo tofauti. Tupo katika bustani hii ya Jeevanjee Gardens ili kujumuika na msanii ambaye anachipuka, na ni msanii ambaye yupo tofauti kidogo na wasanii wengine ambao tunawafahamu. Yeye ni msanii wa nyimbo za Injili, lakini ni binti mdogo anafahamika kama Angel, na tutakuwa tunazungumza naye tuweze kujua alianzia lini usanii, kwa nini akaanzia katika umri huu mdogo na mipango yake ya baadaye. Kwa hivyo karibu tuweze kuelimika, na kama wewe ni mzazi ama wewe ni mtoto pale nyumbani unataka kukuza talanta yako, basi leo uweze kufahamika na uweze kujanjaruka yale mambo ambayo unastahili kufanya ili uweze kuwa msanii tajika. Leo hii niko naye Angela. Sasa Angela, unaitwa Angela nani?
Poa. Angel Murugi Ngugi.
Oh, Angel Murugi Ngugi. Alafu jina la kisanii?
Angeli.
Angeli. Kwa nini ukaamua kujiita Angeli?
Kwa sababu napenda Angeli kama mimi ni mwimbaji, so mamangu na babangu wakanitengenezea hiyo jina.
Ehe.
Naam.
Sasa tuangalie wewe una umri gani?
10.
10 years.
Yes.
Na uko katika darasa la ngapi?
La 5.
Ehe, katika shule gani?
St. Liliana.
Ehe. Na katika mtihani uliopita muhula huo wa kwanza, first term, uliperform vipi shuleni?
Nilikuwa nambari 12 out of 29.
Ehe. Eh. Na wazazi wakasemaje?
Naam. Nilijaribu kabisa.
Kabisa yako yote.
Naam.
Eh. Sasa katika usanii ulianza lini, Angel?
Nilianza nikiwa darasa la chekechea.
Mhm.
Naam.
Wakati huo ukiwa chekechea ulikuwa unafanya vipi? Unaimba katika shule ama ulikuwa unafanya vipi? Unaimba ukiwa nyumbani ama shuleni?
Popote, hata kama ni kanisa, shule, wapi, naam.
Mm.
Na nilianza hata kuimba wimbo wangu wa kwanza every day.
Ehe. Wimbo wako wa kwanza uliandika we mwenyewe?
Ni mamangu alinisaidia kwa sababu hapo nilikuwanga mtoto mdogo.
Eh.
Naam.
Ulikuwa na miaka mingapi wakati huo ukiimba wimbo wako wa kwanza?
5.
Mhm. Na Everyday wimbo huo ulikuwa unaimba kuhusu nini?
Nitachezea Mungu kila wakati.
Mhm.
Hata kama ni nikiwa kwa nyumba, nikiwa kwa kanisa, pali popote ninapenda naweza chezea tu Mungu tu.
Eh.
Naam.
Kwa nini ukafikiria kuimba wimbo huo na kwa nini gospel na si nyimbo zingine?
Hizi mawimbo nye watu wanapendanga secular, mimi sikupenda, lakini gospel ni maisha yangu.
Mm. Eh.
Naam.
Kwa hivyo unamjua Mungu, you love Jesus.
Yes.
Ehe. Tuimbie kidogo huo wimbo Every Day. Unasema ulianza kuimba ukiwa chekechea, ndio ulikuwa wimbo wako wa kwanza. Ehe, tuimbie kidogo.
Every day I will dance for you. Every day I will dance for you. Oh, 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 I will dance for you. Oh, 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 I will dance for you. Every day I will dance for you. Every day I will dance for you. Oh, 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 I will dance for you. Oh, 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 I will dance for you.
Naona sauti nzuri. Ulipoimba wakati huo chekechea, wanafunzi wenzako walisemaje na walimu?
Walimu walipenda sauti yangu, nikafanya, nikaitengeneza hadi siku moja nikatengeneza my new album Never Give Up.
Mhm.
Mamangu akaniambia, Angel, enda kwa bedroom, shika hii simu yangu, uende bedroom uirecord. Nikaanza kuimba, Never give up, Jesus loves you. Never give up, Jesus loves you. Never, never, never give up.
Wapi idea ya nyimbo kama hiyo Never Give Up? Unasema tu ilikujia ukaanza kuimba, mama akakwambia shika simu enda ukarecord. Hiyo idea ya nyimbo inatoka wapi? Inakuwaje?
Kwanza alinipe hiyo title nini, Never Give Up. Nikaenda tu nikajaribu kutengeneza. Nikaenda kwa mamangu, akasikia hiyo wimbo, akasema sasa tutatengeneza nyimbo hizo zingine.
So nani huwa anakusaidia kuandika nyimbo?
Niko na two mentors. Moja ni mwimbaji Evelyn Wanjiru na mamangu. Mamangu pia ni mwimbaji. Naam.
Haya. Sasa tangu uanze kuimba ile song yako ya kwanza alafu hii ya pili, una balance vipi kazi ya kuimba na kuwa shule? Unaimba saa ngapi? Unafanya homework saa ngapi? Unajipanga vipi?
Weekdays ndio nina practice kuimba, kufanya kudance ballet kwa wimbo yangu. Na kwa shule nitafanya for 5 days tunaendanga shule. Sasa ndio ninafanya tu homework Monday to Friday na weekdays ndio ninaimba.
Sasa katika hiyo talent yako, nani alikwambia, "Hey, Angel una talent, hey, Angel unajua kuimba"? Nani ambaye alikwambia sasa wewe anza kurecord and believe in yourself?
Babangu na mamangu. Naam.
Na wao wanakusaidia vipi?
Wananisaidia kutengeneza wimbo.
Na unaenda shule na unaenda kanisani. Kanisani unafanya vipi?
Nina fellowship kwa Papa Center.
Na pale Sunday school unafanya vipi? Unaimba pia kwa Sunday school?
Naam. Nina lead praise and worship na marafiki zangu.
Sasa when you grow up, manake saizi uko class 5. When you grow up unataka kufanya nini?
Kuwa fashion designer.
Na kuimba?
Hadi kuimba.
Sasa utakuwa fashion designer na pia utakuwa unaimba.
Naam.
Ukiangalia saizi kuna wasanii wengi tu ambao wanaimba nyimbo za gospel nchini Kenya, mataifa ya nje. Ni msanii yupi yule ambao ukimwangalia hivi unampenda tu sana?
Evelyn Wanjiru.
Kwa nini Evelyn?
Sababu ni rafiki yangu, nilienda kwake kurecord nyimbo zangu, kumwona nikajua ni Evelyn Wanjiru, then kumsalimia nikajua ni rafiki ya mamangu na hata sikujua.
Kwa hivyo yeye ndo unampenda sana. Ungetamani kuimba na yeye probably, ama ni msanii gani ungetamani kuimba na yeye baadaye? Kufanya collab na yeye?
Kolabo naeza fanya na mamangu, mafans wengine wangu. Naam.
Na sasa kwa sababu katika nyimbo za gospel kuna wasanii wengine wadogo kama wewe ambao wanaimba, kina Praise Makena, kina Elicia, kina Mimo. Ungetaka kuimba na hao ama wao unaona vipi?
Naeza imba na wao. Hata kama sikujua Praise Makena alianza kugrow, nikaona wimbo yake ilikuwanga hata nzuri, nilipendeza kabisa. Naam.
Na umesema pia kuwa unafanya ballet shuleni.
Na ballerina. Naam.
Sasa unaimba, unafanya ballet na uko shule, unasoma. Watoto wengine shule wanakuona vipi? Wakikuona Angel wanasema vipi?
Wanasema niko na talent nzuri kabisa. Naam.
Na wao ungetaka wao wengine wana talent gani? Wao wanasema wanasaidiwa vipi na talent?
Nataka kuambia mafans wangu, watoto wengine wako na talent. Uite babako na mamako wakusaidia na hiyo talent na watakusaidia kabisa hadi utakuwa perfect. You will become a superstar.
You will become a superstar kama Angel. Ama ni Angeli?
Angeli.
Angeli, you'll become a superstar kama Angeli. Sasa wimbo wako latest, ni single ama ni album?
Ni album. Ninafanya launch this year. Naam.
Unafanya launch this year album yako inaitwaje album?
Never Give Up.
Iko na nyimbo ngapi?
5.
Na katika nyimbo hizo tano umeimba peke yako, kuna yule ambao amekusaidia kuimba katika nyimbo?
Yeah, mamangu alinisaidia ku add ad libs na nikatengeneza hizo zingine. Naam.
Kwa hivyo this year ndo utakuwa unatoa album yako, unafanya launch. Ushajua utakuwa unafanya mwezi gani, siku gani?
Mamangu ndio na babangu ndio wataongea wajue kama tutafanya Mei, ya tutafanya Mei.
Utafanya Mei na mimi nitakuwa.
Utakuwa.
Eh? Si ndio? Mimi lazima niwe hapo hivyo nikikuona ukiimba na ukifanya album launch yako.
Naam.
Haya, katika album hiyo yako Never Give Up, kuna wimbo gani pale ambao it's your absolute favorite?
Favorite ni zote kwa sababu ziko na message. Never Give Up iko na message ya you should never quit. Mtakatifu ni ya uheshimu Mungu, utacheza kila pahali, uombe, uimbe hadi kwa kanisa. Hizo zingine hizo tu, hizo zingine hata. Kwa majina naitwa Angel Murugi, niko na Maureen hapa katika wimbo wangu Never Give Up. Never give up, Jesus loves you. Never give up, Jesus loves you. Never, never, never give up. Jesus loves you. Never, never, never give up. Jesus loves you. Never give up. Jesus loves you. Never give up. Jesus loves you. Never, never, never give up. Jesus loves you. Never, never, never give up. Jesus loves you.
Amen. Kwa hivyo jumuika naye Angeli ndio jina lake la usanii, lakini jina lake ni Angela Murugi. Amesema album launch yake itakuwa baadaye mwaka huu mwezi wa Mei. Kwa hivyo tegee tegee, tutakuwa tunaelezea mengi zaidi kuhusiana na usanii wake na album yake pia. Mara tu atakapoitoa utakuwa unaweza kuipata. Never Give Up kutoka kwa msanii mdogo mwenye talanta. Kwa hivyo nawe nyumbani pale kama mzazi, tafuta na ugundue talanta ya mwanao, ujaribu kumsaidia kama Angel anavyosaidiwa na wazazi wake, kuza kipaji chake, na bila shaka atakuwa na maisha mazuri baadaye. Talanta kwa watoto wadogo, hata mtoto wako ana talanta. Kwako wewe mzazi, jaribu ugundue ni talanta gani, msaidie, na bila shaka ataweza kung'aa, ama kama vile Angeli anavyosema, atakuwa superstar.